Nilisema siku ile, narudia tena kusema kwamba na ushahidi wa siasa ni maisha. Leo mmemwona mbunge na waheshimiwa madiwani wakituonyesha yale mambo alofanya kwa miaka mingapi sasa? Leo mna miaka mingapi? Leo ana miaka 2.5. Na mimi niseme wazi bila kificho, kwa sababu nimekaa bungeni miaka 10. Haya anayofanya mbunge wenu wa Mbagala mimi nimeyafanya miaka 5, nilikuwa najifunza na kutafuta njia. Miaka 5 mingine ndio nimeanza mambo ya mabarabara na mambo mengine. Sasa yeye mbunge leo miaka 2.5 amefanya wenziwe yale tuliofanya mwaka wa 6. Maana miaka 5 tulikuwa tunajifunza. Mwaka wa 6 ndo tukaanza hiyo miradi ya DMDP na mabarabara na nini. Kwa hiyo mheshimiwa, mimi nakupongeza kwa dhati sana. Na ofisi yangu itakupa ushirikiano usiku na mchana. Lakini faida ya mafanikio haya nataka niwaambie ni ushirikiano. Mimi nimefaulu nilivyokuwa mbunge, madiwani wote walikuwa marafiki zangu, chama kilikuwa rafiki zangu. Kwa hiyo mafanikio yako utayaona mepesi. Lakini ukitaka mambo yako ufanye mwenyewe, wewe diwani au mbunge, kila jambo lako ufanye mwenyewe, huwezi kufanikiwa. Lakini shirikiana na wenzako, shirikiana na serikali. Lakini usiwe legelege pale halmashauri. Wakati mimi nikiwa mbunge, miradi mingi nilikuwa naichukua mie Temeke. Mnanielewa vizuri? Pale ni kuwahi, nani mjanja, nani mwepesi, nani mwelewa. Lakini unaweza ukalala halmashauri pale. Mimi walikuwa naliaga wakina Chaulema, walikuwa madiwani, Bizena naye alikuwa diwani. Wakistuka mimi nimebeba miradi chungu mzima barabara, kila mtu anasemea pembeni, lakini mimi nakunja uso. Maana ukishafanya mambo alafu unakunja uso, mtu akitaka kusema kutizama hawezi kusema. Kwa hiyo mimi nakupongeza mbunge, unafuata zile nyayo zinazotakiwa. Mtu akilala wewe mwache alale. Ukweli tabia yangu mimi sitaki mchezo. Ndio maana kundi la wachache lilikuwa linitaki, sikuwa na ubaya nao, lakini wanajua Mtemvu kwenye kazi hataki mchezo. Na umri wangu mimi nimebaki kufa. Kwa sasa hivi kazi yangu ni kupambana kuitetea Dar es Salaam, na nafasi mlionipa lazima niisimamie kwa nguvu zangu. Kwa hiyo tufuate taratibu, lakini tushirikiane. Viongozi wa chama wasaidieni madiwani wenu, wasaidieni wabunge wenu. Ukiwa mwenyekiti wa chama, katibu wa chama, una hamu hamu ya udiwani, subiri wakati ukifika, tukitangaza, ukitaka kuingia utaingia. Lakini saa hizi tuwaache madiwani wafanye kazi yao, tuwaache wabunge wafanye kazi yao. Tutaonana Mungu akipenda